Sasa kule kimenuka. Kama nilivyopanga mipango yangu, ninavyoziona dalili hapa, huyu jamaa kuna kunifuata huku. Na naelewa kabisa kama akimbana vizuri huyu Ana lazima aseme tu kweli kwamba wapi huwa tunakutana na wapi huwa tunakaa. Alafu nahisi kuna watu wanakuwa wanampelekea maneno. Najua wateja wa hapa wana hawaeleweki. Unaweza kuwa unaona watu ni wateja wenzako na nini, mnakaa mnaongea vizuri, mnapiga stori, kumbe ni ndumila kuwili. Watu wanauma na kupuliza. Sasa hapa cha msingi nimuite mhudumu hapa, nikabidhi kila kitu, nichomoke kwanza hii mitaa, niende mitaa ya Buza nikasikilizie kwanza. Yaani hapa na simu yangu inabidi isipatikane kabisa, ili nikomeshe kabisa haya maswala, nione itakuwaje. Naona hili ndio wazo zuri kwangu hili. Sasa iko hivi, nisikilize kwa makini. Kama tulivyoongea nimekuambia mambo mengi sana, lakini muhimu, najua mimi nataka ufanyeje. Inaweza ikatokea wakaja hapa maspai, yaani namaanisha anaweza akaja hapa mtu kuniulizia, hata kama awe nani awe nani, wewe mwambie tu hivi, huyu bwana na muda mrefu hayuko hapa, amesafiri, yupo safari za kikazi, ameenda nje ya nchi kidogo. Manake sihitaji jamu wala sihitaji mtu mwambie niko wapi, na usimwambie mtu kwamba tumeongea mimi na wewe hii issue. Alafu pia usieleze kwamba mimi labda jana juzi nilikuwa hapa. Wewe mwambie jamaa ana muda mrefu tu, ana muda mrefu kama mwezi hivi hayupo, hajaonekana kabisa hapa, yuko nje ya nchi, ila anatarajia kuja wiki ijayo. Kwa hiyo nadhani sisi tutakuwa tumeelewana, au unasemaje?
Hakuna tatizo Katunzi, mbona tumecheza madili mengi sana, we nenda tu. Sasa vipi akija mwanamke wako nimwambie au tayari ushaongea naye kwenye simu?
Yaani unashindwa kuelewa. Nimekuambia hivi, akija mtu yeyote yule, labda hujajua hapa kuna kitu kimoja nakifanya ambacho hataki mtu yeyote yule kujua. Lakini pia swala huyu mwanamke, hebu liache kwanza, na akija hebu ongea naye washumu kwamba hamna kitu chochote kinachoendelea, ila muhimu mwambie kama nilivyokuambia. Unajua anaweza akakuchimba chimba kwa mbali akataka ujue udakuda kule kiundani na kwaje hivi na hivi. Si unajua nyewe wanawake tena mnaweza mkaongea ukajisahau, ukaongea hadi mambo ya kesho. Kwa hiyo we mwambie hivyo hivyo tu. Tafuta namna ya kumkwepa. Wewe si mtu mzima unajua. Ujiongeze sasa na wewe. Umesahau nini? Mbona tumecheza mambo kibao tu na wewe. Ufanye hivyo. Mimi nitakuwepo kwepo tu hapa, nitakuwa narudi na stua naangalia hali ya hewa nini. Lakini sasa ngoja nikatulie kwanza. Ila usisahau wala usiniangushe. Usiniuze sasa.
Lakini Katunzi, umenishinda tabia hadi kwa yule mwanamke wako unavyompenda vile. Lakini usijali, mimi nitafanya hivyo kama unavyotaka. Siamini kabisa jamani, kama mimi Ana ni wa kuambia maneno makali kiasi hicho kweli kweli jamani. Sijui hapa nifanyeje. Acha tu niende kwa Katunzi wangu. Ila hapa kuna kitu. Mume wangu sio wa kubadilika hivi. Yaani hapa kuna kitu kabisa. Ila sawa tu, acha tu niende. Juma! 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 Nimekuita mara tatu na maanisha ipo siku utanikumbuka, utatamani kuniona na hautaniona tena. Kumbuka mimi ni mwanamke wako pekee ulikuwa unanipenda kuliko wanawake wote.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Unajua hata magereza mtu akiwa amefungwa huwa anapewaga muda wa kuongea nyuma ya nondo. Sasa wewe nimekupa dakika zako, we umebwabwaja, we umeongea, we sasa umefika muda wako wa mwisho. Mimi nadhani ule muda wa ndani niliokupa ulitosha, uliongea mengi sana, lakini sasa hata huu muda wa nje hapa umetosha. Umeongea we wo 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 mara Juma wo, imetosha sasa. Hizo kelele zako tumechoka kuzisikia masikioni. Nasema hivi, hata hapa nje sitaki kukuona, naomba uondoke. Tatembeza virungu uende unachechemea huko, na huyo jamaa yako asikutamani tena. Naomba uondoke, nakupa sekunde 5 kufumba na kufumbua, utoke hapa. Natema mate chini, ole wako.
Yakauke kabla hujapoteza uso wako hapa. Nasema ondoka, muone na sura yake. Eti Juma Juma, wo wo wo. Tena eti unamwita mara tatu. Namwita mara tatu. We ni mganga au we ni nani? We ni nani yake? Ni wale kudanganya mganga wako. Ah, nakuita mara tatu. Juma Juma Juma, pumbavu lione. Kwenda huko kokuwe. Muone hilo linagenda, linagenda hilo kwenye kunguni. Kajiandaa kisaikolojia, kunguni huwa sio wazuri. Oh, kunguni oh, chakula inakuja imenona, ilitoka kwenye mafuta sasa inakuja. Oh, genda yoyo, genda oh.
Sawa, mi naenda.
Kwenda.
Kweli haukumbuki nilichokuwa nakufanyia vitu vizuri na kupikia chakula?
Sitaki kukumbuka chochote, sitaki kukumbuka chochote.
Leo unaniambia maneno ya namna hiyo.
Mshenzi kwenda, muone.
Hata huruma umekosa na wewe.
Huruma gani? Huruma gani shetani? We.
Sawa.
Kwenda.
Huu mzigo nimeutoa. Huu mzigo nimefanikiwa kuutoa. Huyu bundi nimefanikiwa kumtoa kwenye nyumba yangu. Eti anasema nitamkumbuka. Nikukumbuke kwa lipi? Lakini pengine sababu unayo kwamba kweli nitakukumbuka kwa mabaya yote uliyoyafanya katika nyumba hii, kwa uchafu wote uliosababisha hadi mimi leo niko hivi najuta kila mara. Sitaki kumpangia Mwenyezi Mungu kwamba alifanya nini na alipanga nini kwangu, lakini naiona sababu kabisa. Sababu ni huyu huyu shetani ana. Sababu ni huyu huyu. Na yani, kati ya kitu ambacho sihitaji kukiona wala kukisikia ni mtu anayeitwa Ana katika maisha yangu. Sasa hata kama nitateseka vipi, sihitaji kusikia hicho kitu. Halafu pia nakumbuka mlinzi aliwahi kunigusia swala la Sofia kuolewa. Lakini mimi siamini, nahitaji niende kwa Sofia nikahakiki hiki kitu. Lakini pia nimemisi sana mama mkwe wangu, nahitaji nikamuone nikamsalimie muda mrefu sana. Japo ataniuliza mambo mengi, nilikuwa wapi, nilikuwa hivi na hivi. Basi nitamwambia nitakavyomwambia, lakini nimemkumbuka sana. Maana haya maneno ya huyu mlinzi kwamba Sofia ameolewa siamini, maana hawa haya waongeaji sana. Manake si kawa zishaingia sana kichwani. Hapana. Inabidi niende kwao Sofia. Niende kwao Sofia. I hope Sofia nitamkuta tu. Naamini Sofia yupo. Sofia ananipenda sana. Ananipenda sana na hana ujanja kupata mwanaume mwingine. Na hata kama akimpata mwanaume mwingine atakuwa naye tu, lakini wazo lote litakuwa iko kwangu. Ndio, ndio. Acha niende. Acha niende kwa Sofia wangu. Acha niende kwa Sofia wangu. Niende tu, hamna namna.